Hujambo na karibu, hii ni Watamu Super Online TV, na ikiwa basi leo tumewatembelea vijana wachezaji wa mpira, na moja kwa moja basi tunaenda kwa mkufunzi wao atuambie mawili matatu ambayo yanaendelea hapa kwenye kiwanja. Wanakuita nani bro?
Majina yangu kamili naitwa Alex Apollo Dera, mimi ndio mkufunzi mkuu wa Watamu Youth Academy, na nashukuru sana Watamu Super Online TV kwa kututembelea siku ya leo.
Okay, ni sawa sawa. Na labda pengine na swali moja ambayo nataka kuuliza ni kwamba ulifikiria nini labda ndo ukaamua kuanzisha huu mchezo hapa?
Ninachoweza kusema ni kwamba nimekuwa nikisikia kwamba Kilifi County hatuna vipaji vya spoti, na kusema kweli mimi nikiangalia vijana wengi sana hapa Watamu ni vijana ambao wako na vipaji vingi sana, na mimi kama mchezaji wa kitambo katika baadhi ya vilabu vya Kenya niliona ni vizuri pia mimi ile passion yangu ya football nikaileta hapa Watamu, nikaweza kuanzisha kilabu hiki cha watoto ambacho tunakuza. Hii ni shule ya ukufunzi wa mambo ya michezo, na ndio nikaamua kuanza kilabu kidogo hiki hapa. Tulianza watu 10 na sasa nashukuru sana kwamba watoto wa Watamu kumbe walikuwa na vipaji na tumefika watoto karibu 110.
Oh, ni sawa sawa. Na labda nauliza ni kwamba hawa watoto wote ambao wako hapa, kwa sababu naona watoto wengi wanashughulika na wamechangamka vizuri, wapo shule ama wengine wako nje ya shule?
Kweli kuna changamoto katika familia hizi ambapo kwa sababu kuna vijana wengi hapa, wengi wao wametoka katika single parent families, wengine hapa ni orphans. Sasa tulipokuwa na mipango ya mipira peke yake, tumekuja kupata kwamba tuna changamoto ya kurudisha wengine shule, kwa sababu kuna watoto hapa baadhi karibu watoto 30 hawako shule. Walikuwa 37 na watoto 7 saa hii tumepata kuwaregesha shule. Kuna wenye wako Watamu Primary na kuna mmoja ambaye amejoin Gede Secondary School ambaye alikuwa amedrop, na baada ya kuongea na mfadhili mmoja katika wodi ya Watamu ambaye alikuwa ni Father Mario wa kanisa Katoliki, alikubali na sasa kijana huyu amerudi shule. Na tunataka kuhakikisha kwamba mbali na michezo, hawa watoto tunatafuta nafasi za kuweza kuwaregesha mashule, kwa sababu mchezo pia bila elimu itakuwa ni bure. Kwa hivyo tunajaribu sana kuhakikisha kwamba wale waliosalia ambao wako shule tunatafuta njia mbadala kutoka kwa viongozi, tuone tumewaregesha shule na wanacheza mpira.
Okay, na kuna support yoyote labda mliipata kutoka kwa government ama hakuna, hakujatokea support yoyote kutoka kwa government?
Kusema kweli, kufikia sasa hatujapata support yoyote kutoka government. Hata hizi uniform ukiona tunavaa hapa, hizi uniform ni baada ya mimi kumpigia kocha wangu wa kitambo ambaye ni kocha wa timu ya vijana kule Nairobi, Paul Odhiambo, aliyefika hapa mwaka uliopita Disemba tarehe 20, na akatuletea uniforms hizi na akafanya mazoezi na vijana hapa kwa wiki 2, na ametuahidi kwamba atatushikilia mkono. Ingawaje ningependa kwamba viongozi wa huku ward ya Watamu na kaunti Kilifi kwa jumla waweze kuweka nguvu katika wale vijana ambao wana vipaji, kwa sababu tumeona sekta ya utalii huku Coast imerudi chini. Kwa hivyo njia nyingine mbadala ni kuweza kuleta nguvu katika sekta ya michezo, ndio tukawa kama kaunti zingine ambapo nakuta michezo imefanya watu wamepata ajira. Kwa hivyo ningelipenda kama hawa wakubwa, tumejaribu sana kuongea na ofisi ya mbunge, imetuahidi mipira, nashukuru kwamba wakitupa tutasema ni asante. Ninaomba pia katika wodi yetu hii tumeongea na MCA wetu George Baya, na pia yeye amesema kwamba ataangalia njia yoyote katika ile mikakati ya michezo ambayo pia anashikilia mambo ya michezo katika kaunti ya Kilifi, County Assembly, atasaidia kidogo tuone tumepata jazi, tumepata vifaa vya michezo ili kutuwezesha nasi kuweza kuendelesha hii fani ya michezo katika wodi hii ya Watamu.
Ni sawa sawa sana. Na vijana hapo Watamu ambao wako nje bado hawajajiunga na nyinyi, mnaweza mkawaambia nini labda?
Mimi ninachoweza kuambia vijana ni kwamba tunaangalia kwamba maisha ya pale mbele. Kama sasa nilikuwa nimesema kwamba unakuta vijana wengi hapa wako kwa beach. Vijana wengi hapa walikuwa ni wakitoka hapa ni kwenda kushinda kwa beach. Na kule kwa beach kwanza mtu anajifunza tabia kwamba kwa omba omba. Lazima aombe mzungu, na kisha wazazi wengine ambao wana shida nyumbani inabidi wawatume wale watoto kila siku wakitoka shule waende kule beach wakaombe. Na sisi tuko na hapana. Tukiweza waingiza kwa mchezo kama hii, wanaweza kuwa kama kina Mariga, walikuwa kama hawa, lakini michezo imewafanya wamekuwa watu wa hadhi ya juu. Kulikuwa wakose masomo, alafu pia kuja upande wa michezo hawako, itakuwa maisha inakuwa magumu. Kwa hivyo mimi naomba wale ambao wako nje, ambao watasikiza hii habari kutoka Watamu Super Online TV, ni kwamba mjaribu nyinyi vijana ambao mko kule na mna talanta, hapa ni free. Mnakuja tuna train, na sisi tuna mikakati ya kwamba tutakuwa tunakuwa na trip katika kila shule zikifungwa, tunaenda Nairobi angalau tunataka tukuwe na exchange program na vilabu za Nairobi kama Mathare, Kariobangi Sharks na Talanta Africa, tuweze kuungana ili vijana hawa wetu wapate nafasi ya kwenda kule.
Na ninachoshukuru sana ni kwamba ule kocha aliyekuwa hapa wa timu ya vijana alisema atakuwa anahakikisha katika kila mwaka tunapeleka vijana kama wanne katika majaribio ya soka ya timu ya taifa ya vijana wasiozidi miaka 20, 17 na 15.
Ni sawa sawa kabisa. Na kuna challenges zozote ambazo huwa mnazipitia, hali inakuwa ngumu, unaweza kuwa tuelezea kama ni challenges gani ambazo huwa unapitia?
Challenges zile tunapitia, kwanza nimekuambia ni vifaa. Huu uwanja ukiuangalia unaona ni wa vumbi. Tulipewa mipira 10, sasa hivi tumebaki na mipira 4, ingine imeisha kwa sababu uwanja hauko sawa. Mimi naweza omba sana, challenge inapitia sana, huu uwanja ni wa shule. Na nilikuwa nimejaribu kuongea na wawekezaji kidogo, kujaribu kuongelea nao tujadiliane kwamba sisi kama Watamu Youth Academy tunataka kama viongozi wanaweza toa wakatupatia kiwanja, tukamiliki kiwanja chetu ambacho kitakuwa ni sisi hapo ni kukuza talanta, iwe ni basketball, iwe ni nini, ile ilikuwa ni sport center ambayo itainua vipaji vyote vya huku Watamu. Mimi na mawasiliano ya karibu sana na viongozi wa michezo nchini, akiwemo rais wa shirikisho la kandanda Nick Mwendwa, ambaye alikuwa ni rafiki yangu, tumeishi naye, tumekaa naye. Kwa hivyo ninaona itakuwa ni njia rahisi sisi kuweza kuzungumza naye ili kujaribu kukuza vipaji sana sana sports ambayo ni mpira, ni mchezo ambao unapendwa na kila mtu. Kwa hivyo naomba ikiwa tunaweza pata soccer pitch na sports pitch ambayo tunaweza kuwa tunafundisha watoto kila michezo, sio football peke yake. Juzi nilikuwa nazungumza na kocha wa netball Dorcas Ambani ambaye ako Nairobi, na akasema kwamba anaweza kuja akasaidia vijana ambao wanacheza basketball, vijana ambao wanacheza tennis, tukatafuta angalau Watamu County kwa jumla, sio wodi ya Watamu peke yake, nini Kilifi County, tukaweza kuwa michezo kila weekend. Tunataka tuone program za sports zinaendelea kila mahali. Ndio umeona sasa katika shule ya msingi kuna CBC ambayo ina introduce mambo na kipaji na kipawa chenye mtoto ako nacho. Kwa hivyo sisi hapa tunakuza. Changamoto tunapitia hapa ni kwamba unakuta vijana wengine hapa wakikuja, nimesema wametoka from poor families. Basi mtoto anakuja hapa anasema mimi njaa, inabidi saa nyingine tunaingia kwa mifuko yetu, hata ukiwauliza watakwambia. Inabidi kama Saturday tumearrange hapa, niambie rafiki yangu hapa ambaye ni assistant coach wangu Bakari hapa, au atengeneze kidogo kama mahamri na chai rangi kule kwao, watoto wanakula nasikia kwa raha. Kwa hivyo support kidogo ambayo mtu atapatia kwa hii team haitakuwa inapotea, bali utakuwa unasaidia hii team. Kwa hivyo sisi tunaomba viongozi watakaopata hii ripoti mjaribu msaidie hawa vijana, na mimi naomba sana mwaka huu na mwaka ujao tupeleke vijana, tuanze kukuza vijana, tukipeleka vijana katika timu ya taifa, ndio hadhi ya Kilifi katika michezo itakuwa sawa.
Asante sana, na labda una lolote ambalo unaweza kuambia Watamu Super Online TV kwa kutembelea?
Kusema kweli nashukuru sana kwa kututembelea katika uwanja huu, ingawaje hamkuwa mmepanga mtakuja, mme surprise, hatukuwa tumejipanga, lakini na hope mmefanya vizuri, kwa sababu tukingoja Citizen ama NTV kufika hapa ndio habari zetu zifike, basi itakuwa ni miaka 2000 inayokuja na tutakuwa tushakufa. Kwa hivyo mimi nasema nyinyi kwanza nawapatia pongezi kwa kufika hapa na juhudi zenyu. Nimekuwa nikitazama Watamu Super Online TV katika YouTube, nimeona mnaleta habari ambazo haziwezi fikia watu ambao wako katika vitongoji. Kwa hivyo mnafanya kazi nzuri, mzidi hivyo, na tunaomba siku nyingine tena mkuje hapa, hii timu ambapo itakuwa imefika kiasi kikubwa, ambapo tuna kila kitu, tumepata uwanja, tunataka mkuje tena mtuhoji, tuwapatie habari ambapo tutakuwa tumefikia. Lakini kusema kweli, lile mmelofanya ni jambo kubwa, na ninaomba tafadhali viongozi nyinyi ambaye mnasikia haya, tafadhalini tupatieni support na sisi tutafanya hii kazi. Sasa tunafanya kama volunteers, tunachukua muda wetu kidogo. Nashukuru sana MCA wangu ambaye pia ndio boss wangu katika kaunti ya Kilifi, kwa kuweza kunipatia fursa ya muda kidogo kuwa napata nafasi na kuja kufunza hawa watoto. Hiyo ni kumaanisha kwamba ana moyo na michezo. Kwa hivyo Mheshimiwa George Baya, nashukuru sana kwa hii nafasi uliotupa, na sisi tuna imani kwamba miaka miwili ijayo tutakuwa tunaongea mambo tofauti ambayo ni mazuri katika wodi hii ya Watamu.
Tuko naye hapa captain wa hii club, na yeye naye pia ana mawili matatu ambayo anataka kutuambia. Wanakuita nani kijana?
Kwa majina anajulikana kama Ibrahim Kombo, ndo nahodha wa timu hii ya Watamu Youth Academy.
Ni sasa ni kuna challenges zote ambazo unapitia hapa kulingana na uwanja huu venye uko?
Challenges ziko nyingi kwa sababu kama sasa ukituangalia hatuna viatu wengi wetu. Najua pia ile ni kali, uwanja nao pia kiasi una miba, watupunguzia mipira yetu kwa kuituboa. Sasa tungeomba viongozi wale watakaopata ujumbe huu watusaidie kama mambo mawili matatu ili tuweze kuepukana na changamoto hizi tunazozipata.
Asante sana. Asante sana kwa sababu umesikia yote ambayo yanaendelea hapa ni bora, na tunaona vijana kweli wanajikamua na bado wanahitaji msaada wenu.
Tafadhali naomba mmesikia, mwasaidie hao vijana, kweli wanahitaji. Nite Samson Mzungu, mtangazaji wako kutoka Watamu Super Online TV. Asante.